Karibu tena katika channel yako pendwa ya Theone Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Machozi ya furaha. Machozi haya huja mara nyingi mtu anapofanya jambo na kufanikiwa. Wakati huo huo huku haamini kama kweli amefanikiwa. Daimond ametoka machozi ya furaha. Kilio chake ni pale baada ya Zari kukubali kurudi kwake. Daimond hajaamini. Yaani yule mtu ambaye alikuwa akimpenda kwa miaka mingi amerudi. Yule mtu ambaye alikuwa anaishi naye mbali sana amerudi. Faraja ya moyo wake. Daimond ameshindwa kutaja tarehe hususa ya ndoa yeye na Zari. Yote ni machozi ya furaha. Kigugumizi kimemshika Daimond Platnumz. Hivi majuzi Daimond Platnumz alikutana na baba yake Zari the Boss Lady. Mazungumzo yalikuwa makubwa sana. Mwisho wa siku, baba mzazi wa Zari the Boss Lady akamwambia Daimond, nataka unitajie tarehe hususa ya ndoa yenu. Hafla bimbu, Daimond alijinamia chini, machozi yalimtoka huku haamini kama kweli amempata tena Zari. Zari naye akaanza kulia, haamini kama baba yake ameruhusu tena Daimond arudi kwake. Kweli kama chako ni chako tu, kitaenda kitarudi, hicho ni chako. Mungu ametaka kiwe chako, huwezi kuamini. Ni miaka kadhaa imepita tangu mahusiano ya Daimond Platnumz na Zari kupagaranyika. Watu wengi wakasema kwamba mahusiano hayo hayatarudi tena kama mwanzo. Wengi walimshauri Zari na kumwambia move on Zari, usirudi kwa Daimond. Kwa kuwa upendo na mapenzi makubwa ya Daimond Platnumz yalikuwa kwa Zari, haikumfanya mwache Zari. Zari alikuwa katika mahusiano na mwanamume mwingine, lakini hilo halikumfanya Daimond amwache Zari. Daimond amelia sana na ameshindwa kutaja tarehe ya harusi yake. Sio kwa sababu mipango haijakamilika, hapana. Ni kwa sababu ya huzuni na kutoamini kama kweli Zari amerudi kwake. Pole Daimond, huo ndio ukubwa na wanaume. Furaha iliyoje! Wawili waliopendana, waliogombana, wakatengana, leo wameungana tena. Hiyo ni furaha ya Zari na ni furaha ya Daimond Platnumz, na sio wao tu, hadi watoto wao Tiffah na Nillan. Unaambiwa harusi ya Daimond Platnumz na Zari ni harusi ambayo itavunja rekodi kati ya harusi zote ambazo zimeshawahi kufanyika hapa East Africa na zaidi Tanzania. Kwa kuwa Daimond anampenda sana Zari, ameahidi kuwa harusi yake itakuwa harusi ya kipekee sana. Itakuwa harusi ambayo itavunja rekodi kati ya harusi zote ambazo zimewahi kutokea hapa Tanzania. Zari amesema kwamba Daimond Nimerudi kwako, ila ninachokuomba utulie. Faraja ya moyo wako ilikuwa ni mimi, nami nimerudi. Please Daimond, badilika, tulee watoto wetu. Jicho la watoto wetu liko upande wetu, wao wanatuangalia sisi wazazi wao. Najua mashabiki zako wamefurahi sana sisi kurudiana. Hiyo ndiyo ilikuwa nia yetu, kwamba turudiane. Najua leo ni siku ya pekee sana Daimond kwako. Ni siku ambayo masikio yako na macho ni kama ulikuwa ukiota kwa kile ambacho umekiona na umekisikia. Lakini Daimond, baba amekubali kwa sababu ya mimi nimekubali. Ila timiza masharti. Ninachohitaji ni ndoa tu, hicho tu, yani tuoane. Daimond baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Zari the Boss Lady, naye akasema huku akimwangalia Zari the Boss Lady, mpenzi wangu usijali, mimi kuanzia leo niite mume, wala sio Daimond Platnumz. Nimetumia jitihada kubwa sana mpaka leo kukupata Zari. Naomba nafasi hii niliyoipata nisichezee tena wala nisipoteze tena, kwani siku zote nafasi huja mara moja. Nafasi hii imekuja mara moja tu na mimi nitaitumia. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea katika Zari the Boss Lady na Daimond Platnumz. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Zari amekiandika na Daimond amekiona? Drop comment yako chini. Thank you.